Kuna watu unajua wanafanya kazi nzuri afu wanapotea. Naomba mnifikishie salamu kwa Mysterio, mume wake na Riyama, mwambie TC anakudai hip hop ambazo unafanya kama hizi hapa. Naomba mwambieni Dedi namtafuta popote alipo. Naomba mwambieni Feruzi namtafuta popote alipo.
Feruzi
Tukimkamata tunamtia kwenye showcase.
kabisa yani.
Aye.
Haraka jamani.
Jamani.
Yes, tuko na Boom Boy. Sinza Star.
Bwana Mysterio, mimi nikitoka kwenye kipindi tu nitamfikishia.
Utamfikishia eh?
Kabisa.
Make da kama mnatuzingua watu wa hip hop, mnatuzingua sana bwana, haiwezekani. Leo ndio maana nimekuita nataka tuzungumze kwa sababu wewe upo muda mrefu kwenye game.
Na yeah.
Na leo tuanzie kwanza, mambo ni aje? Maki nilikuwa na masila ya Mysterio nataka
Bwana fresh kabisa.
Ya Mysterio na Dedi. Malizia nao yeye Mansuli.
Ni aje brother?
Karibu sana.
Bwana fresh kabisa.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye showcase.
Shukran sana.
Mansuli ni legend. Unajua ukizungumzia muziki wa hip hop, Mansuli huwezi kuwa katika vijana ambao wenye kizazi.
Wakongwe.
Wewe ni legend tangu ulipojiintroduce kama Underground King na baada ya hapo ukafahamika hivyo, umefanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Nataka utupitishe kidogo kwenye game ya muziki ya hip hop. Kuna generation ambayo sasa hivi pengine wanamchukulia Mansuli kama blaza tu, lakini hawajui Mansuli katoka wapi, unajua.
Mansuli alianza rasmi kudhihirisha kipaji chake kwa umma mwaka 2003.
Okay.
Nakumbuka time hiyo nilikuwa likizo, nilikuwa form 5 pale Azania. Hasa kipindi cha likizo ile ya mwezi mmoja ile. Kwa hiyo kuna sehemu fulani Club Asset Kinondoni pale. Kulikuwa na talent show zile watu wanaenda wanachana wa kuimba nini.
Yes.
Yes.
Kipindi kile nakumbuka yule mwanadada nani alikuwepo pia. Nimemsahau mwanadada Albino nani anaimba yule?
Keisha.
Keisha.
Keisha, nilimkutaga pale, ndio wote ndio tuko undergrounds.
Yes.
Okay.
Sasa ni mimi nikawa naenda tu ile natazama tu, yani siende kwa lengo la kuchana. Unajua ni mimi binafsi yangu nilikuwa bado sijajiaminia kama niko tayari.
Yeah.
Nachana tu mtaani zile jioni au kabla mjaanza kucheza.
Unasumbua mtaani.
Kabla mjaanza kucheza mpira lini bwana tuchanie, unawachania chania mangoma nini. Na zile zikifika mwisho wa mwaka ile tarehe 31 mkesha nini, yale madude yanayofanyika mtaani kitaani Sinza, nilikuwa nachana sana, ndio hiyo time hiyo nikawa naitwa Killer B.
Yes.
Ndio maana kwenye kina kirefu nasema long time waliniita Killer B na sasa ni Mansuli the underground king MC ndani ya fasihi, ni kioo cha jamii, jifunze kupitia mimi naposhika MIC.
Okay.
Ile Killer B sasa ilikuwa mtaani kwangu. Killer B ni nickname ya Wu-Tang Clan.
Ya Wu-Tang Clan, sure.
Wana ngoma yao moja inaitwa Triumph. Kwenye ile Triumph ndo kuna wale kama Killer Bees wanapita, naanza kama news bulletin, dada anatangaza huko mtaani kuna Killer Bees wanafukuza fukuza watu na nini. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuchana ile ngoma ile ya Wu-Tang Clan.
Yeah. Ya Wu-Tang Clan, yeah.
About Atomic, Socrates Philosophy anavyoanza Inspectah Deck.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ile kupenda kuichana tu Killer B, Killer B kaanza kama mtaa na kama mzaa hadi mtaani kwangu nikaandikaga kibao Killer B Street.
Kila B.
Na bro wangu alikuwa na kesi kinasanya naye akaja akakiandika Killer Bees.
Kila B.
Kwa hiyo jina likaja likalimia. Kwa hiyo hata mpaka kesho nikipita mtaani nikisikia mtu kaniita Killer B nashtuka kwanza.
Unajua huyu mimi
Unajua huyu
Najua huyu ananijua yani ile
ananijua.
ananijua. Yaani vibaya mno.
kindakindaki. Yani akiniita tu Killer B anza. Kwa michezo wangu wa Sinza ile mpaka leo bado kuna watu wanalo kichwani ni Killer B na wengine wamelijulia ile kwenye kina kirefu. Kwa hiyo hiyo ya Wu-Tang, muda mrefu.
Hiyo verse bado naikumbuka vizuri yote ya Wu-Tang.
2003.
Hiyo ngoma yenyewe ni ya muda mrefu before 2003 ya Wu-Tang Clan.
Muda mrefu before. Yaani 2003 yeye anawaona wale
Kaanza
Mimi ndo
ana
kuperform.
nimeanza sasa ile yani hiyo safari yangu ilivyoanzia. Sasa yani ni jump up. Wakati naenda sasa Club Asset hiyo likizo kila naenda natazama tu narudi. Natazama sasa nangu ananiambia mbona kila Jumapili tukienda kutazama pale kuna watu wengine yani ukichana tunaona kabisa yani uone unavyotuchaniaga mtaani hawakuwezi yani.
No. Wanakuwewe.
Inakuwaje ukienda pale unakuwa ndo mpenzi mtazamaji tu. Sasa siku tumeenda sina habari, tushaenda kama wiki tatu hivi tunaenda kuangalia. Tumekaa na shangaa ule jamaa anayesoma soma majina ya watu. Nakumbuka siku ile kwa watu kama 108 wale participate. Alafu anatakiwa watano. Nasikia jamaa anaita Killer B, hiyo ndo mida mida inaenda salama kama saa mbili mbili usiku. Killer B, sasa mimi nikatulia sababu najua mimi sijaenda kuandika jina. Killer B toka Sinza, ndo nashtuka. Sasa nimekaa na washikaji zangu tunaangaliana.
Kwamba aya.
Mshikaji mmoja akaniambia mimi nimeenda nimekuandika jina.
Kapande.
Bwana kiasi inawezekana tunakuja tunaangalia.
Wewe utazama.
Nimeenda pale kilo kina dunda dunda, nimesimama pale ile nani yule MC anatoa regulation bwana, ilikuwa ni beat ya Manyema Family.
Manyema Family.
Jinsi tulivyo sivyo ndivyo ambavyo dhani yavyo sivyo, ilikuwa production ya Majani. Ndio ilikuwa beat tunatumia siku hiyo. Kwa hiyo jamaa akanatoa pale regulation bwana, ni hivi na hivi, beat inaanzia hapa, sehemu hii ndio unaanza kuchana. Majaji walikuwa Hami B, Sos B, Taji Liundi na Dativa Zumango.
Okay.
Sasa wakati nimepanda pale naenda kuongea angalia hivi namuona Sauce B, naona Sauce B kama anawaambia wale majaji wengine kwamba yule dogo namfahamu way back, afu nilijua tu atakuja kuwa msanii. Na time hiyo Sauce B akija kwa brother yangu alisoma wote shule ya msingi Mlimani chuo kikuu. Alikuwa anakuja anakuta mimi nasikiza mangoma ya Wu-Tang, wakina Method Man, yani yale mangoma fulani hivi ya kibishi. Alafu akatoa sijui hata English, mimi nasikia tu naona ile flavor anavyochana naona fresh.
Amazing, yeah. Una fresh hicho.
Yeah. Kwa hiyo akaniambia, anamwambia bro wangu, ah, udogo wako asipokuja kuwa msanii usijui. Sasa ndio ile time siku ananiona sio 2003 hapo ishapita miaka kama maki alikuwa anakuja nyumbani ilikuwa 97 98.
Ah.
Okay.
Kwa hiyo hapo ishapita kama miaka 5 6, naona sasa ndio siku nimepanda pale stejini. Design kama anaambia wale majamaa, ah, udogo nilijua tu atakuja kuwa msanii.
Huyu dogo huyu.
Kwa hiyo pale imefika sasa zamu yangu nikapewa mic nikaanza kuchana. Unajua ile Kinondoni ni ukanda fulani na watoto wa Sinza, sisi tunaonekana kama watoto fulani wa kishuashua, ni watoto fulani yani kwa hata mle tulikuwa tunakuja sisi tu wenyewe washikaji kama watano hivi.
Yeah.
Kwa mle kote wamejaa watoto wa Temeke, Mwananyamala, sijui wapi.
Watoto wa Kino, Mara.
Kwa mimi wale wote hamna mtu anayemjua.
Wajui.
Lakini cha ajabu bwana, unajua music yani haiangaliwi umetokea wapi. Nilivyoanza ile kuchana ile tulikuwa tunapewa dakika moja moja. Nilipofika sekunde kama kadhaa hivi nikaona ukumbi mzima umelipuka unashangilia. Sasa yani ile naendelea kuchana muone, I was like, ah, hawa jamaa si wajua wamenishangilia. Kwa sababu ile confidence ikazidi, nikajikuta nazidi sasa kuchana mpaka yule jamaa sana anasimamia ile time kajisahau na yeye lile shangwe la mle ndani naye kajisahau mpaka ile jaji mmoja anamwambia
Kazidi. Oh. Muda
Time.
muda umeenda, jamaa kachana muda mrefu.
umeisha.
Sasa pale ndio ilianza jina la Underground King.
Underground King.
Sababu ndo akasema, wale majaji wanauliza wewe ndio first time kupanda nini, ananiambia ndio mara ya kwanza kuonekana jukwaa lenye watu wengi hivi afu ambao nisiowajua.
Okay. Yeah.
Unajua ni rahisi kuchana kwa watu unaowajua, hata ukiboronga si tumezoeana
Unawajua yeah.
Yeah, unajua tumezoeana.
nao. Lakini sehemu ambayo watu wajui, yani sura zote ngeni afu na wameweza kurespond vile, ndio pale sasa ilianzia hiyo Underground King 2003.
Underground King.
Ndio nilivyokuja kutoa ngoma ya Kina Kirefu 2006 mwezi Julai, ndio ikawa hiyo sasa ndio ngoma ambayo ilinitambulisha rasmi, ndio nikaona acha niweke ile AKA Underground King.
Kwa hiyo kwenye Killer B ikaenda Underground King.
Kwa hiyo ikaenda yani Killer B ikaenda Underground King ikaenda Mansuli sasa. Sababu wakati natoa hiyo ngoma na Hamibi ambaye ndio producer wangu wa kwanza, tushatengeneza ile ngoma sasa tunataka kutoa, tunasema sasa unatumia jina gani?
Mansuli.
Nikafikiria Killer B ni nickname ya nje, huwezi tuitumia, baadaye anza kuja kuwa msanii mkubwa afu eti unatumia jina la mtu wa nje.
Huwezi kuitumia. Yeah. Sure.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunahangaika, mimi nikamwambia tu bana Mansur tu. Yaani sasa nakumbuka CD ya kwanza Hamibi aliandika Mansur ile kwenye kitambulisho kabisa. Sababu ya kisanii na ile kwenye kitambulisho ni tofauti. Na kwenye kitambulisho ni Mansur M A N S O O R.
Okay.
Okay, Mansur, yeah.
Lakini nawatumia sasa hivi ni M A N S U dash L L I Mansuli kama ile ya Jet Li.
Lee. Aya.
Na ile ilikuja baada ya sababu jina langu kamili ni Mansur Ali.
Okay.
Kwa hiyo nikaibadilisha kama Mansuli.
Ukafupisha, ukachukua huku na huku.
Yeah.
Ukachukua. Microphone check.
Microphone check 1 2 1 2 microphone check.
1 2 1 2 1 2.
Microphone check.
Hey, 1 2.
Bwana atakuwa backup wangu.
Inabidi umchukue wewe. Asema sasa ukimchukua naona ana tabia ya kung'ang'ania. Bana, nikukumbushe mtazamaji, unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia ya muziki na unaweza ukaitengeneza familia ya muziki wewe mwenyewe.
Yeah.
Mansuli yeye hajazaliwa kabisa kwenye familia ya muziki, lakini yeye anatengeneza familia ya muziki.
Na hamna mwanamuziki.
Anatokea kwenye familia ya maustadhi kabisa. Hapo umemuona Zaidi ni mpwa wa Zavara, anawakilisha Kwanza Unit na kitambo hicho.
Zavara toka Kwanza UNIT.
Kwenye hii ngoma Microphone Check nimesikia variety ya watu wawili. Kuna vitu vimetumika ya Sauce B na Soggy Doggy.
Yeah. Sauce B na Soggy Doggy.
Sogi.
Yeah.
Sababu hiyo tulikuwa tunatengeneza old school thing.
Okay.
Sure.
Yaani hiyo AKA ya hiyo ngoma inaitwa 1 2, lakini kwenye mabano ni old school vibe.
Old school vibe.
Okay.
Hata ukisikia beat yake, hata hiyo chorus ni kwa mfano microphone check ambazo zilikuwa chorus za kizamani.
Yes.
Za kitambo, yeah.
Kwa hiyo tukaona kwa nini tusienzi watu, yani ukachukua hivyo vinani vya kale ukaviweka huko.
Yeah.
Ndio pale zaidi anasema ile ya Soggy Doggy napiga za pande zote mbili, afu nimekuchukua ile ya Sauce B.
Ukaviweka, yes. Bado
Kukuru kakara zako wewe zitakuponza, wachawe wachawe wachawe.
Sauce B. Wachawe, wachawe.
hizo ngoma ulizisikia?
Okay.
Ah, huyu atoka kazisikia labda.
Nimezisikia na nimezicheza sana yani.
Siku hizi wanatamba ulimwengu wao hapa.
Nimezisikia, nimezicheza
Wakisearch
Ulimwengu wa umu tu.
sana yani, nimecheza sana yani.
wanavikuta.
So Mansuli ikaenda mpaka kwenye Mansuli.
Yeah.
Idea ya Sinza Star ikatokea wapi?
Ah, sasa Sinza ni hood ambayo mimi nimekaa hood nyingi. Lakini hood ambayo yani mimi ndo inanitambulisha ni Sinza. Sababu Sinza mimi ndo nimezaliwa, lakini unajua kwenye zile struggle za maisha mara sababu mzazi wangu wa kiume alifariki nikiwa mdogo. Baada ya kufariki pale sasa ndo zikaanza zile mara umeenda kakae kwa shangazi yako. Umeenda nimekaa Kariakoo pale, nimekaa Tabata shule hapa kwa Tazara. Na Tabata shule sasa ndo nilipojifunzia hasa utamaduni wa music.
Okay.
Sababu najua kipindi kile tulikuwa sio kama ulimwengu wa leo, ukitaka kitu tu na kisearch kimekuja.
Yeah.
Time hiyo nazungumza hiyo 93 94 ambao nakaa hapo kwa Tazara nyuma Tabata shule. Ilikuwa ni ile mazingira fulani, unajua mkikaa kwenye compound moja ile.
Yeah.
Mwingine kwa hiyo kitu akikipata mtu mmoja Basi kimetembea humo kote humo.
Imetembea kote.
Yaani mpaka tape zilikuwa zinafika ile ukiplay na kutemelika jinsi
Yeah, sure.
Imeilika kwamba watu wote imetembea.
ilivyotembea yani. Au zile za kudabu yani kaseti za Marehemu Mkubwa zilikuwa zinanikoma. Zile Maxwell za dakika 90 zile. Kodabo sana, rekodi sana, mimi sana album za Shabarangs sijui za Onyx nani.
Damu.
Yeah, kwa hiyo ndio iliniinspire sana mpaka kuja kuwa mwanamuziki na mimi baadaye. Lakini mwanzo sikuwa nafikiria kuwa mwanamuziki, sema nilikuwa napenda hivyo vitu. Na mtu wa kwanza kuniinspire kusikiza kirap Kiswahili ilikuwa ni Saleh Jabir.
Saleh Jabir.
Ice Ice Baby.
Okay.
Ding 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 ding, alikuwa anazibadilisha kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili anachukua anaingiza
Kitu kimenikaa moyoni na sasa naamua kukitoa mdomoni.
toa ni
Yeah, hizo. Sasa nikasema hii kumbe hii rap mtu anaweza kurap kwa Kiswahili. Sababu mimi time hiyo nasikiza tu akina Snoop Doggy Dogg, nani, naona tu ana rap, nasema hey, bwana hichi kitu napenda lakini sijui anachoongelea.
Ngoma za nje. Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja Saleh Jabir, maana alitengeneza tape nzima,
Yeah.
Kwa
Yes.
anachukua ngoma zilizokuwa zina hit nje kipindi hicho.
Kiswahili. Yeah.
Ni kama vile alivyokuwa anafanya Marehemu Ngwea ile Up in the Club,
Yeah.
Yes.
sijui anaimba
Yeah, sure.
Kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili. Sasa hiyo way back alianza kufanya mtu mmoja
Saleh.
Saleh Jabir.
yupo UK nadhani sasa hivi anaitwa Saleh Jabir.
Nakumbuka pia OPP
OPP aliifanya
Yeah.
alifanya wimbo wa Criss Cross.
Criss Cross, Criss Cross make ya jump.
Criss Cross Jump Up.
Yaani kwa chukua ngoma kama sasa hivi tuseme labda ngoma gani ya Mtoni na hit, afu unaibadili kwa sababu na rap kwa Kiswahili melody vile vile.
Nabadilisha kwa Kiswahili.
Ndio huyo aliniinspire kwanza kuona kumbe unaweza rap kwa Kiswahili.
Na inawezekana pia ni mwanamuziki wa kwanza kufanya hivyo, baada ya hapo hakutokea mwingine tena.
Yeah, kutoa hiyo tape kabisa ambayo imefanya hivyo ya.
Yes.
Baadaye japo ndo akaja sasa kina Mangwea akawa anafanya ngoma moja moja hivyo
Ngoma moja moja, yeah.
Yeah.
anaibadili, lakini alifanya album nzima ya ngoma zilizokuwa zina hit.
Okay. Ukiachana na Saleh Jabir,
Yeah.
ulivyoingia kwenye game sasa, kuna watu walikuwa wanafanya kama kina Sosi yao, kina nani, watu wengine.
Yeah. Yeah.
Nani ulikuwa kichana unakimsikiliza unasema ah, au achana na huyo tu kumsikiliza katika watu ambao ulikuwa unakutana nao kwenye zile stage zile za kama pale Lang'ata, umeelewa?
Yeah.
Nani alikuwa kichana? Unajua huyu hajapata nafasi, lakini akipata nafasi ni mkali zaidi.
Kuna jamaa fulani walikuwa wanajiita, nilikuwa nao kwenye mashindano na ndio walishika namba 1. Mimi kwa sababu kwenye yale mashindano mimi niliingia tatu bora, lakini namba 1 walishika jamaa wanajiita wakina Prez, watoto fulani wa Kinondoni ambao walikuwa ni washikaji pia na Mwana Gangster.
Okay. Okay.
Mwana
Okay.
Okay.
Gangster alishika namba 2. Mwana Gangster wanamjua watu ni producer.
Okay.
Yule alikuwa mchanaji mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema da bwana wa jamaa wanachana. Yaani siku akija kupata nafasi. Unajua sometimes sisi mtu kunasema wewe kwa sababu umepata nafasi ya kusikika sio kwamba wewe kuna wakali
Sure.
Ndo kuna wakali.
wako huko underground.
Kuna wakali na
Yeah.
Ni sawa kama ukienda kwenye mipira ya mitaani.
pengine hawafanyi chochote.
Mimi ni mpenzi sana wa mipira ya mitaani. Kuna sometimes unaenda kunaangalia mipira Uswahilini unasema da, yani yule dogo tu ni kwa sababu tu hajapata nafasi ya
Haijapata nafasi.
Sure.
kuonekana, lakini the way anavyocheza yule, hatari. Na music ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ukiwa wewe umetoka inabidi tu uwe humble, sijione kwamba labda wewe ndio you better than everybody.
Yeah, sababu pia muda mwingine
Kuna watu hawajulikani, lakini leo ukiwasikiza na mwenyewe unaogopa, unasema
Okay.
unaogopa.
da bwana usiku akija kupata nafasi. Yeah, kwa hiyo mimi ukiachia Saleh Jabir, watu wengine walikuwa wana inspire time hiyo nikiwasikiliza. Sasa ile ujue mtu kukuinspire inaenda na time na time.
Muda
Sure.
Kuna wakati unaweza kuwa unamsikiliza mtu huyu, kuna wakati unamsikiliza mtu huyu.
fulani baadaye na
Kwa hiyo jamaa ikaenda kwa kina Sugu, GWM, kuna wakati nikawa nawasikiliza sana. Kuna watu walikuwa wanaitwa weusi wagumu asilia. Wale nilinunua mpaka tape yao.
Weusi wa asilia. Yes.
Unajua zamani ilikuwa ni utamaduni wa tapes. Hakuna mambo ya CD, flash nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na kichanga changa la shule ile
Ni tape kwenye tape.
Changa ila sambusa
ikifika 600 tu Mwenge pale kulikuwa na duka moja pale, ile ndio ilikuwa maarufu kuuza tapes na nyingine ilikuwa Posta. Unajua zamani ilikuwa sio kama leo ukitaka kitu tunaweza kaenda hapo kakipata. Yaani kulikuwa na maduka special.
lazima ufunge safari
Moja ilikuwa Salamanda Posta, nyingine Mwenge pale, yani ndio tulikuwa tunanunua hizo albums.
Yes. Alafu nakumbuka kuna mwamba mmoja hapa station ndio alikuwa anauza biti zile za tape za kurapia.
Yeah. Za kurapia ile
Yani
pia
bia ambayo tunaenda kufanya mazoezi.
unazunguka kote lazima uende station pale
Yeah.
pale ndo unasikuta.
ukanunue.
Na kuna beats yani mpaka kesho ukisikiza unasema ni kama hujarapiaga hii beat kwenye mazoezi au mashindano.
Ehe. Basi wewe
Wewe you are new
Basi ukuwahi kufanya.
inabidi usubiri, sio zamani.
school, wewe ni sio wa zamani. Yeah, tukija mtoni kuna watu kama Nas. Yeah, by the way baadaye itabidi nichezee ngoma ya Nas Escobar. Sasa Nas ndio mtu wangu ananiinspire wa muda wote. Yaani tangu nimeanza kumsikiza time hiyo anatoka na hizo Elmarik na nini, yani mpaka kesho amekuwa ni mtu wangu ambaye muda wote tu mimi Nas ndio
Okay.
Okay. Na Fid Q na JCB,
number 1. Yaani ndio maana nikasemaje kuna time yani kuna mtu fulani anakuwa unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu kwa Fid Q ya.
sababu kuna muda ulikuwa unaona uko supportive sana kwa Fid Q na JCB. Yes.
Na huwezi zungumzia rap ama hip hop ya Bongo usimzungumzie Fid Q kiukweli. Yaani utakuwa mimi naweza kusema una hate. Yaani usizungumzie hip hop usimtaje Fid Q.
Yeah.
Ah, na.
Man, yani utakuwa hujaitendea hip hop nani.
Kabisa.
Haki.
Fid Q lazima utamzungumzia tu, sitaki utake usitaki. Watu kama kina GMO, Professor lazima utawataja.
Mmoja mmoja naona wewe unafanya,
Yeah.
P the MC anafanya,
Yeah.
Na nani I mean
Zaidi anafanya,
Zaidi.
Zaidi PDMC
Amza, Azma, Azma, yes.
Azma anafanya,
Azma, Nikki Mbishi,
Yeah.
One Credible naona ipo kimya.
One na Songa nadhani ndio pekee wamebaki hawajatoa project bado, sababu Kikosi Kazi wakati inaanza mwaka jana mwezi Julai tulisema bwana, hii ni time ya Kikosi Kazi tu, sababu mtoto bado mdogo, kwa hiyo inabidi yani tutolee macho yote kwake yeye, sababu
Yeah. Sure. Okay.
Kwa mtoto.
Okay.
ukitaja Mansuli alhamdulillah watu kidogo wanamjua katika watu 100, basi hawezi kukosekana 3 50, ukitaja Azma nani, lakini ukisema Kikosi Kazi ni jina jipya,
Kazi.
Sure.
japo waliokoma mle sio wapya, lakini lenyewe kama lenyewe ni brand mpya
Okay.
Yeah.
sokoni. Kwa hiyo tukasema hapa mtu yote asitoe ngoma yake yote, tutakuwa tunachanganya mada.
Mpaka yeah, Kikosi Kazi, okay.
Iwe ni time ya kikosi mpaka tuhakikishe sasa tumepush ni kiasi kwamba nani mtaani, yani ukitaja Kikosi Kazi basi kuna watu kadhaa wana recognize, yeah.
Kazi. Wanaitika watu.
Kwa hiyo sasa ile kuanzia ile Julai mpaka ile January ilikuwa ni time ya kikosi tu.
Okay.
Kwa hiyo tulipokuja tukatoa ngoma baadaye ile mwezi wa tatu, ngoma ya mwisho kutoa ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Tulifanya ngoma inaitwa Amani, ambayo inazungumzia umuhimu wa amani na nini, watu kuto kujiengage na mambo yanaondoa amani na nini.
Okay. Sure.
Ile ndio ilikuwa mwisho. Tukasema sasa hapa from now on tuna break ambayo kila mtu anaweza kutoa ngoma yake mwenyewe, project
Afanye ngoma lake sasa binafsi. Okay.
Okay.
zake. Ruksa ndio hapo tukaanza kutoa.
Kwa hiyo muda huu bado mpo kwenye kupeana time ya kufanya ngoma yake.
Bado tupo kwenye hiyo ya. Japo kuna ma project hapo, siwezi kutoa siri za kambi. Siku yote tutarudi na phase 2, sio ikibidi.
Ikibidi lakini
Yani kuna time phase 2 itarudi kama ulivyokuwa unaona ile mangoma yalivyokuwa yanatoka back to back ile.
itarudi.
Mpaka watu wakawa wanaogopa, sasa ile inarudi tena phase 2.
Inakuja tujiandae.
Baada ya hapa tukimaliza hizi kila mtu kutoa project yake. By the way, mimi Mungu akijalia Jumatano hii au Alhamisi nadondosha ngoma yangu mpya nyingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Okay, huyu ni
Sawa.
ndio hiyo mwendelezo wa ngoma moja moja.
Mansuli.
Ikitokea mtu akasema nyie Kikosi Kazi kuna muda mlidisiana sana na Weusi.
Yeah.
Nataka tuandae show moja. Hapa Weusi, hapa Kikosi Kazi.
Koskazi.
Mnajiona kama mnaweza mkaondoa wale kwenye stage miamba wale?
Bwana, mimi siwezi kuongea sana. Unajua Tamaduni Music ni vitendo dhidi ya maneno.
Okay.
Hebu Azam wadhamini hiyo.
Ameongea kidadi, eh?
Watuweke uwanja wa Taifa pale.
Wadhamini.
Mnaweka uwanja wa Taifa, hakuna msanii yoyote wa kuimba.
Ni sisi tu wenyewe.
Weusi, Kikosi Kazi.
Na Koskazi.
Yeah.
Mtapotea, unajua nyewe.
Bwana, hivyo ile troupe ile kama ujele ni Wu-Tang Clan ya Bongo ile.
Kwa hiyo kama mtawazima.
Sema mtamfanya, unajua watamfanya mheshimiwa mkuu wa wilaya aache wilaya yake aje
Aje
Aje uwanjani.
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 Kwa maana nataka balaa sio zito.
Unajua basi tu fursa nyingine wadau sijajua. Mimi nilitegemea ile ilivyotokeaga.
Yeah. Sure.
Sababu unajua vitu kama hivi ndio sometimes ni fursa pia. Mimi nilitegemea
Kabisa kabisa.
Kabisa.
mpaka ile by December mtu atatokea atasema bwana hii December hii labda kipindi kile labda sababu corona ilikuwa imechachamaa,
Tuandae.
Yeah.
Yes.
sababu vitu vyote viko, lakini nitegemea kuna mdau atasema bwana kama ilivyokuwa Wanaume Halisi na nini ile Wanaume Family.
Yes. Na team Wanaume Family.
Yes.
Naona ile piga mikoa kama kadhaa, sababu nilikuwepo pia katika wasanii wanasindikiza. Sasa vitu kama vile ibidi sometimes zinaweza kuwa fursa za ku make money. Sababu
Kabisa.
Sure.
sisi watu wa hip hop hatuna zile skendo sijui mara mimi nimetembea sijui na Wema sijui na nani. Sisi skendo zetu sasa za kutengeneza hela ni hizo za kudisiana.
Kazi, kazi, ya beef, beef, kazi kabisa.
Kabisa, yes.
Nimemdisi leo TC kama hivi na hivi naye kajibu.
Ingia studio, andika naye punchline.
Yani ndio sisi ndio tunakamata ile tension za watu kwa njia hiyo.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo ile yani angetokea mdau angeweka hela, mimi niko na imani kwa time ile ilikuwa inarudi bila ubishi.
Okay.
Yeah.
Wacha, ilikuwa inakuja kwenu hiyo hela lakini sasa.
Sasa hela pasi inakuwa ni ya wote. Yani
Ya wote.
Yani kwa like kwa weusi na nyie.
ukiachilia, yani ukiacha kama prize ile viingilio na nini kila mtu anapata, hadi aliyowekeza mwenyewe hela yake inarudi.
Yeah.
Okay.
Lakini ungesema kwa winner, mbona hiyo mweupe wewe unafikiri ungembetia nani?
Kwenye mge kwa kama mimi na beti, hela niweke wapi?
Uone kama hela yako unaipenda unafikiri ungeweka wapi?
Mimi ningeweka over 2 wanasema ile sijui.
Watu.
GG au ungeweka nini?
Both team to score. Kwenye upande wa kikosi niambie nani mnapo, let's say mnahitajika kwenda studio.
Yeah.
Nani huwa anachelewa kufika studio?
Mvivu yani. Kwa jina lingine.
Yaani bwana hapa
Sija kama ni yeye mwenyewe.
Songa bwana, Songa ni tatizo. Songa na mwenzake zaidi, yani always wanatuchelewesha chelewesha.
Ujue nini? Ujue sikia, sikia
Mkisema saa 4 wao wanafika saa 5, saa 6.
Acha saa 4, saa 5, saa 6.
hizi.
Yaani hizi siku mnaweza mhiyo session mkamaliza wao hawajatokea. Wakaja kurekodi siku nyingine na Kita. Bwana Kita, leo tunakuja kwa wanakaa sehemu moja kule Tegeta.
Tuingize vitu vyetu.
Kwa hiyo wenyewe wanachukua na bwana leo twenzetu.
Wanaanza kumsumbua producer sasa leo sisi ndo tutakuja kuingiza.
Wanasikia wao peke yao.
Unaona mpaka ile fanya wewe zaidi mpaka kama kupiga chorus, kwa sababu si wote tulikuwa tushafanya. Alikuwa kabaki zaidi. Kwa hivyo pale aliposikia watu walivyochana akaona, ah, sasa na mimi tena nichane, acha mimi nipige chorus.
Akana
Lakini of which aliua ile chorus
Okay.
lakini of course kimekapwa, lakini unajua siku zote kwenye watu wengi.
ile fanya wewe. Ah. Kwa hiyo unajua mnavyokuwa watu wengi nane, na ndio maana mojawapo ya disadvantage ya kuwa watu wengi kama crew ni kwenye decision making.